Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
KIZZO Boy Obio akiwa na timu yake Feko Amadani, KIZZO Boy Obio, Kevin Boy
Familia.
Kevin Boy, Kevin Boy.
ni aje? Leo mmekuja kutisha
Tunakuja kuchukua tuzo zote unazozijua.
zote.
Zote.
I say, unaamini vipi kwamba leo mnatoka na tuzo zote?
Kwa sababu wewe mwenyewe umeona msanii wangu alivyofanya vizuri.
Okay.
Ya akafanya vizuri kwa mwaka mzima. Amefanya ngoma ya peke yake, ngoma ambayo imeleta makubwa hapa mpaka tuseme dunia nzima. Ya mwenyewe umeona mafanikio.
KIZZO Boy vipi?
Yeah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawa mwenyewe.
Mwenyamwezi. Umependeza sana mzee.
Na hela bro.
Outfit nani kazingatia hiyo?
Na hela bro.
Hela.
Yeah, hela. Obio ni hela. Siku zote nawaambia.
Okay.
Yeah.
Sawa, neno lolote kwanza kwa watu wanaokutazama kupitia Moz Public TV.
Yeah. Mimi nitawaambia tu siku ya leo ndo siku ya tuliokuwa tumepangiliwa na swala la training pamoja na ndugu zetu wa Kuka Mseleko ya kuhusiana na masuala ya tunzo. Nafikiri siku ya leo watu wa ready wasikie matangazo ya naone yupi atafaulu na yupi hatofaulu.
Meneja wako nasikia amejitamba sana kwamba tuzo zote mnachukua. Je, ni kweli hicho anachoongea na unajiamini vipi kuhakikisha kabisa kwamba tuzo zote mtakuja kuchukua nyie?
Katika impact ya msanii kwa sababu swala la kuchukua tunzo lina utofauti nyingi. Kwa sababu tunzo mpaka msanii kuchukua tunzo huwa ina vigezo vingi.
Yes.
Na mpaka kuongea vile katika vigezo 10 kwa upande wangu naweza kawa kwenye 8, vinane, 9 mimi nayo.
Okay.
Labda kimoja ikaanza kaniangusha. Labda figisu za watu.
Tukumbushane kidogo huko kwenye vipengele vingapi?
Tuseme katika vipengele vya wasanii, kasoro kipengele kimoja. Katika wasanii hapa kambini, msanii mwenye yupo kwenye vipengele, mi nipo kwenye vipengele vyote kasoro kipengele hichi cha chipukizi bora.
Okay.
Yeah, nafikiri hivyo. Vipengele vyote ina maana nipo outfit. Nipo fresh kwenye mambo yangu yote. Yeah.
Sawa. Ni kweli kwamba wewe kwa sasa hivi kwa level ambayo umefikia ni hutaki kulinganishwa na msanii yoyote?
Siwezi nikasema kutokana na nini? Unajua ukiwa na tuzo ya msanii bora, ina maana wewe ndio umebeba mwiko wa 2024. Yeah, ina maana 2025 kuna mtu mwingine atakuja kukuchukua.
Kuja kuchukua.
Atakuja kuchukua mwiko wako. Sasa
Inahitajika nini?
inahitajika sasa watu sasa uanze sasa kupambania ili wakutoe ile nafasi. Ya, ina maana mimi nikichukua hii nafasi hauwezi ukanilinganisha. Ina maana nikichukua the best artist for this year.
Okay.
Kama vile ndugu yangu Bwana Nyago alichukua mwaka jana.
Yes.
Ya, nafikiri mwaka huu niliwaambia mashabiki nitafanya juu chini, na ndio maana uliona juu chini nimepambana. Ya, ili Mungu akisaidia nichukue mwaka huu. Ili ile nafasi nichukue mimi, na nikichukua siwezi kalinganishwa kwa sababu mpaka waje kuninyang'anya ile nafasi yangu. Yeah.
Sawa, mtu anapoizungumzia maadui, ukisikia mtu amesema maadui pap, una mara kichwa chako kinajenga picha gani?
Yeah. Maadui, nikisema maadui, cha kwanza naweza nikasema nyimbo yangu kwanza.
Okay, yes, nyimbo yako.
Yeah, nasema kwanza huyu amezungumzia nyimbo yangu. Yeah. Yeah, akisema tu maadui na amezungumzia nyimbo yangu.
Nyimbo yako.
Yeah.
Hamna kitu kingine cha kuongezea? Kwamba maadui vipi, hamna define na nini na nini?
Na ukisema maadui hujui kama kuna watu wanakunyemelea. Ukisema maadui zako alafu kunajua kuna watu wanakunyemelea.
Tuongelee nyimbo yako sasa maadui, yani nikisema maadui nyimbo yako, kuna vitu imebeba vitu gani ndani yake?
Mbeba kama vile uhalisia ya watu wasipotaka wataki ufanikiwe. Ya tuseme maadui ni nyimbo yenye ina make sense vitu vingi sana. Kuna kushukuru Mwenyezi Mungu, ya kuna matukio ya ajabu, kuna masuala ya kupambana life, kuna masuala ya wizard, vitu vingi vingi, lakini nikisema ni hadisie hivi unatakiwa ni hadisie mstari mstari.
Yes. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, tumalizie neno la mwisho ili tuende ndani tuendelee na mambo mengine.
Yeah.
Neno la mwisho la kwako.
Mimi niambia tu mashabiki wasubiri baada ya masaa, tusubiri tusikie matangazo ya msanii bora, best song of the year, best video of the year, best artist, best collaboration. Nafikiri vipengele vyote mimi nipo. Na subiri nisikie matokeo ndio nitakuja kuongea hapa.
Tutaongea baadaye.
Nitaongea baada hapa, siwezi nikaongea. Yeah.
Okay. Feko vipi?
Poa kaka.
Kama kawa. Sogea kidogo hapa, sogea.
Sogea, sogea. Umependeza sana mzee.
Asante kaka.
Outfit umezingatia mwenyewe, si ndio?
Ameshona mtu.
Neno lolote kwa watu wanaotazama kupitia kamera za Moz Public TV.
Tunapenda, tunashukuru.
Okay.
Ya, na mwaka umeisha pia tunashukuru.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nisiongee sana. Labda kuna kitu ambacho unataka kuambia watu kama ujumbe kuhusiana na tuzo hizi hapa.
Tuzo ni heshima. Kwa hiyo inatakiwa watu waje kwa heshima.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea tuzo inatakiwa waipokee kwa heshima, sio tukadharau tuzo nini na.
Okay.
Kwa hiyo tuzo ni kitu kikubwa sana.
Okay, mimi niwatakie kila laheri kwenye kusubiria matokeo na nini ambacho kinakwenda kuamliwa na majaji. Karibu ndani, sisi tuendelee na watu wengine.
Okay.
Kizzo Boy Obio.
Mwenyewe ni pamoja.
Tisha sana. Sawa, hawa walikuwa ni Kizzo Boy, Obio Brandi akiwa Kizzo Boy, meneja wake Kevin Boy na Fekwa Madan, ambao wote wawili Kizzo Boy na Fekwa Madan ni wanamuziki. Sasa tuna
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.